Tuko hapa asubuhi ya leo,
We are here this morning.
si kwamba tumekuja kubahatisha,
It's not we come here by guesswork.
tuna hakika tumekuja kumwabudu Mungu.
We are quite certain that we come to worship God.
Sijui wewe naamini hilo.
I don't know whether you believe that thing.
Tuko hapa kumwabudu Mungu.
We are here to worship God.
Tulikuwa tunafundishwa hapa na mtumishi wa Mungu, baba yetu wa imani,
We were being taught here by the servant of God, our father of faith.
anahubiri hapa, halafu anasema hayo magari hayo, nisikizeni mimi hapa, hayo magari hayo ni yetu, yatakuja.
He would preach here, and then he would say, all those motor vehicles, just listen to me here. Those motor vehicles are ours. They'll come here.
Anazungumza hivyo, hakuna hata kapika hapo, lakini kwa sababu yeye ndiye aliyetuma azungumze hayo.
He was talking that way when we didn't have even a small pickup. But because he's the one who was sent to talk about those things, today is not a pickup.
Leo si pick up, pick up iko tu, lakini kuna mambo mengine makubwa.
The pickup is there, right? But there are some very great things also.
Amen.
Amen.
Sasa kuokoka, sijui watu wanakutafuta vipi,
Now, salvation, I don't know how people are seeking it.
ni kusikiliza tu, utakaa salama.
It means listening. You'll dwell very safely.
Kuna maneno mengi, hata ukifungua hii sikio kutega maneno kwa yasikiliza maneno,
There are so many things. And so when you open your ears to listen to those words, there are so many things which are very, very useless.
kuna maneno mengi tena yasiyofaa. Lakini Mungu anasema kila nisikilizaye atakaa salama.
But God says, whoever listens to me will dwell very safely.
Wengi hawana usalama,
Many people don't have any safety.
vita katika roho zao hazina amani.
They have fights in their souls. They don't have any peace.
Ana mahala anaposikiliza huyu,
There's a place he's listening to.
lakini kama ametega sikio, Mungu akazungumuza.
But if he put his ear that God may talk to him.
Hata kabla sijaenda mbele, hebu tusome Kumbukumbu la Torati.
Even before I proceed, let's read the book of Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati 28.
The book of Deuteronomy, chapter 28.
28 mstari wa kwanza.
28 verse 1.
Kumbukumbu la Torati.
Book of Deuteronomy.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Whenever you hear the voice of the Lord your God, I don't know what you hear.
Sijui unasikia nini? Na kama unasikia la Mungu, kwanza wewe mwenyewe utaokoka.
And if you hear that of God, in fact, you'll be saved first of all.
Roho ambayo si ya kusikiliza ni roho ya uongo.
A spirit that doesn't listen is this a false spirit now.
Roho ya uongo huona makosa ya watu.
A false spirit will see other people's mistakes.
Hakuna hata siku moja atasema mimi nami na kipande kidogo cha dhambi.
There isn't a day he'll say, I've got a small piece here of sin.
Lakini kuona makosa,
But seeing the transgressions, yeah.
kuna watu kazi yao ni kuona makosa.
There's so many people whose work just to see the transgressions.
Namuona yule?
You see that one?
Nimemwona.
Oh yes, I've seen him.
Yuko vile.
He is like that. You have seen that one?
Umemwona yule? Mtu wa namna hii ana shida moyoni mwake.
And such a person then will always have a problem in his heart.
Watu kama hao tena huamini uchawi.
Such people believe in witchcraft.
Huamini uchawi.
They believe in witchcraft because he listens
Maana anasikiliza sauti nyingi nyingine zinatoka kwa shetani.
to so many voices, some of which come from the devil.
Uone uko kanisani unapiga makofi.
You'll find yourself in the church clapping your hands.
Mmoja hapa sehemu ya Gora hapa
But one on this area of Gora,
ndiye mtafasiri kama Sami vile anatafasiri.
there was a translator like Sam translating here.
Lakini moyoni kuna mama mmoja hapo hamwamini, anasema huyu ni mchawi huyu.
But in his heart, there was one lady there whom he didn't believe. He calls her a witch.
Haya,
Okay.
yule mama akaanza kuingia na yeye ameanza kutafasiri.
That lady started coming in and then started translating.
Yule mama akatokea hivi mbele, anaingia kanisani tu, mtu wa watu, ni mshirika, si kwamba ni mdunia.
That lady appeared right ahead of him. He was coming into church just as normal. So the follower, she's not an earthly being.
Alijikuta yuko chini,
He found himself down.
akafanya kubebwa.
He had to be carried out.
Ni vipi?
What's wrong? Oh, then he was panting.
Jamani, mtu wa watu anakufa huyu.
Now this man is dying, man.
Haya, akapelekwa nje, akapepetwa pepetwa,
Okay, he was taken out, he was waved at.
akabaki na mhubiri mwingine pale.
He remained with one of the preachers down there, up down there.
Umefanywaje ndugu yangu, kuna nini?
What has happened to you, my brother? What's wrong?
Sema hata sema kweli.
He said, I'll say the truth.
Haya, sema.
Okay, say it.
Sema kuna mama fulani hapa, mimi huyo namuogopa maana ni mchawi.
There's a certain lady here. I fear that lady because she's a witch.
Na ameingia hata mimi nikamwona, nilijikuta niko chini.
And she ended, and I saw her, I found myself falling down.
Hai.
Okay.
Utamtegemea huyu?
Will you depend on this man?
Yuko hapa na anasikia sauti, yule ni mchawi.
He is here, but he's hearing the voice of that man, that woman being a witch.
Haya, uchawi ukaanza kazi basi.
Okay, then it should start the work.
Sasa watu wa Mungu, sikizeni sauti ya Bwana anayowaambia.
Now, you people of God, you listen to the voice of the Lord, whatever he's telling you.
Tena nakwambia maneno yako, si ya watu.
And he's telling you your own affairs, not of other people. Oh no.
We mwenyewe unaambiwa nini hapa ndani?
It's you who's told this thing right inside you.
Kuna roho za uongo, kazi yake huona makosa ya watu, aione makosa yake.
There are so many false spirits whose work is to see other people's transgressions. They don't see their own mistakes.
Ana heri yule ambaye anaona makosa yake.
He's blessed he who sees his own mistakes.
Ndio jana nikafundisha hapa kwa harusi,
That's why I taught here yesterday during the wedding.
nilifundisha hapa, nilisoma kitabu cha waraka wa Petro
We taught here. I read the book of the Epistle of Peter,
3, nikasoma kifungu cha kwanza halafu cha 7.
chapter 3. I read the first verse and then the seventh one.
Sasa kuna watu wana matatizo na yako hapo hapo hapo.
Now there are people with so many complications right inside the Bible there.
Mungu anatafuta.
Now God is seeking.
Nikawaambia waharusi na wote tuliokuwa hapa,
I told them who attended the wedding that day.
Mungu anasema ndoa na iheshimiwe tena na watu wote,
Now God says the marriage must be honored by all people
kwa sababu wengi watahukumiwa.
because many will be judged.
Haya, tutasomewa waraka wa Petro.
Okay, we shall have this epistle of Peter being read for us.
Tumeanza hivyo,
We've started that way
maana yote ni ya Mungu.
because they all belong to God.
Roho ndiye hupanga hayo maneno.
It's the Spirit that arranges and plans those things.
Hata si mimi na maneno yapi.
It's not me. I don't have, what words do I have?
Mimi sina yangu, tena yangu hayaokoi, lakini ya Mungu.
I don't have anything of my own, and mine don't save anyway.
Sasa
But the words of God now.
waraka wa Petro mlango wa 3 mstari wa kwanza.
The Epistle of Peter, chapter 3, verse 1.
Kadhalika ninyi wake, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Likewise, you wives, be submissive to your own husbands, that even if some do not obey the word, they without a word may be won by the conduct of their wives.
Nyinyi wake,
You wives, God's not only one, there are so many in the world.
maana si mmoja, ni wengi ulimwenguni. Sasa barua yao inasema nyinyi wake
Now their letter says, you wives,
tiini waume zenu,
obey your husbands,
maana hili linatoka kwa Bwana.
because this comes from the Lord.
Ikiwa kuna watu jirani zako hawaamini, wavutwe na wake, mwenendo wa wake zao.
If there are people, your neighbors, they don't believe, that they may be drawn by the conduct of their wives.
Tabia hii sijaiona, mwenendo huu sijauona.
I've not seen this habit. I've not seen this conduct either.
Kumbe mtu anaweza kuishi hivi, uone una amani na mumeo.
So one can live like this. You find yourself being at peace with your husband.
Na wengine wana pepo mume.
But some have a male demon.
Pepo mume, ukiwa mwanamke maana pepo mume una tabu
The male demon, if you marry a woman with a male demon, you'll be in trouble.
kabisa.
Indeed,
Kuna watu wanawake wana pepo mume,
there are certain women with this male demon.
haoleki yeye, kazi yake hutoa makosa huyo mume.
They cannot be warned, that one. Its work is just to criticize the husband.
Mimi kama ni mume, mimi singefanya hivi, ningefanya hivi.
If I were the man, I would never do this. I would do the other thing this way.
Huyu ana roho si ile ya kuwa mke, kuwa mume ndiye huyu.
Now this one has a spirit. It's not that one of being a wife, being a man, and this is the one.
Nyumba hiyo ina mawimbi makali, hakuna amani kabisa.
Then that house has so many heavy waves. There won't be any peace at all.
Mimi nilipatwa na pepo mke
I had this female demon.
wakati sijaokoka, nikushuhudie vyangu.
At the time I wasn't saved. Let me testify you about myself.
Nilikuwa na ndugu zangu wa kike wawili.
I had my two sisters.
Sasa wanatwanga mahindi na kile kinu,
Now they were pounding maize with that pounding stick.
wamevaa sidiria,
They were wearing just the braziers.
haya wanatwanga.
Okay, they were pounding.
Mimi nami nikapewa kinu changu nami nitwange, maana ilikuwa na wasumbua, nataka kutwanga.
I was given my thing also to pound because I was disturbing them. I wanted to do that job with them.
Haya, nikapewa kinu changu.
Okay, I was given my own pounding thing.
Lakini kiangalia sasa mimi sina matiti na nataka.
But then when I looked at them, at myself, I don't have any breasts, but I want them.
Nilipoonekana nasumbua, mmoja akatoka akaenda kama kule
When I was seen as disturbing, one went out that far,
kuna zile tunguja mwitu zile,
those apples, sort of,
jina lingine inaitwa tondo,
they are very small ones and round.
zikaenda zikachunwa mbili,
I went there and picked up two of them.
haya zikawekwa hapa, nikafungwa tambara hapa,
Okay, they were put here on me. I was tied with a rag
nionekane nami na matiti.
so as to be seen to have breasts also.
Tena nafurahia kabisa, natwanga na hapa pamefura,
I was very pleased with that. I was pounding and this place is swollen.
kumbe naingiwa na roho hiyo.
And that way that spirit was getting into me.
Tena wakanisifu, kasema mwangalieni, hata mgongo wenyewe mtoto akizaliwa tena mgongo wake ni mzuri huyu.
And then they praised me. They said, look at him. Even the backbone itself, in fact, his backbone is very nice.
Nilijaa mawazo mimi,
I had so many thoughts in me.
Nilipokuja kushuhudia, Pastor Mnyambo akaniambia, mimi hii roho nilikuwa ninayo hii, na nilikuwa nimeambiwa kuna sehemu fulani unaweza ukatiwa hapa.
When I testified about it, Pastor Mnyambo told me I had this spirit. And I was told there's a certain area you can be put inside there.
Kama umume unataka uwe mke, ukitoka pande ile umekuwa.
If you're a man and you want to be a woman, when you go through to that side, you'll have become a woman.
Sasa nikasema nataka hapa
Then I said, I want that place.
niwe dada.
That might be a sister.
Kumbe Mungu alipitisha kitambo, mimi nimechelewa,
But God passed this thing long time ago, but I was late, that I would become a man.
kwamba nitakuwa mume. Ni mume hata saa hii.
I'm still a man even this time.
Sasa jueni watu wa Mungu, wewe huna maneno, wewe huna shida, lakini kuna roho inaweza kumpagaa mwanadamu.
Now you should know this thing, you people of God. You have nothing wrong. You don't have any problem. But there's a spirit which can overpower a human being.
Ndio unaona wengine
That's why I find some people, yep, they're just in their houses.
wako tu nyumbani mwake, lakini utaona anataka vile vitu.
But you find them,
Kulikuwa na mmoja hapa ananunua zile chuma zile nzito, na ni dada tu,
there was one here. He buys those very heavy metals, and she's a sister.
halafu anafanya namna hii.
And then she does like this, some sort of punching.
Huyo ukamuoa ni kazi,
If you marry that thing, it'll be up to you.
ni kazi, unawekwa moja mpaka chini.
It'll be a very big job. If he feeds you one, it'll go down.
Tena nakwambia simama,
And she'll tell you, stand up.
ukitoka hapo ni mbio.
When you leave that place, you go out running.
Sikutaka kwake huyu.
That's not of her will anyway.
Kuna pepo mume anaweza akaingia dada yoyote, mwanamke yoyote duniani, na utaona maisha yao hayana amani na hawezi kuishi na mume sasa, maana yeye tayari ni mume.
There is a male devil who can enter into any sister, any woman on this earth. And you find that their lives without any peace, and she cannot live with her husband because she's already a man.
Tulikuwa tukifanya kazi na wenzangu karibu watano, nikipika siku mbili nawaambia mpike, msinifanye kama mke wenu mimi,
We used to work with our fellow men, about five of us. After 2 days, I tell them, you beat him. Don't make me to your wife.
maana sote ni wanaume tuko hapa.
Because all of us are men here.
Hii roho iko ndugu zangu.
The spirit is there, my dear brethren.
Utaona saa zote unamlaumu huyo mume.
You'll find yourself blaming the husband all the time.
96
In 1996,
ndio nikapona hiyo roho.
I was healed out of that spirit.
Si kitambo.
Not far, long ago.
Kununua mtoto wangu wa kwanza, nilishindwa kununua ile nguo ya kubebea ile.
My first child, I was defeated to buy that sheet that could carry him with.
Mama mwanzilishi ndiye aliyenunua hiyo nguo ya kubebea yule kijana wangu wa kwanza.
And the founder mother who put the sheet to carry my firstborn.
Unahewa mukamba wa kubebea mtoto, vilinishinda.
It's called Mukamba in the Roman language. To carry the child with. It defeated me.
Lakini 96 ndio nilinunua nguo mimi.
But in 1996, that's when I started buying clothes.
Natoa pesa mfukoni kanunulia msichana wangu, ni mtoto wakati huo.
Taking out the money from my pocket, buying something for my daughter.
Si kitambo, si ni Eunice huyu
This is Eunice, that is.
ndiye mnunulia hiyo nguo.
It's the one that I bought the clothes for.
Miaka hiyo yote naangalia.
All those years I was just looking.
Namshukuru Mungu, tena namshukuru Mungu sana.
I thank God, and I thank God very much.
Unaweza ukawa mahala popote pale, na hii roho inasumbua watu hii.
You can be at any place whatsoever. This spirit surely disturbs people.
Umejaa kutoa makosa mumeo.
You're so full of criticizing your own husband.
Una roho gani wewe?
Now, what type of spirit do you have?
Mimi nashukuru Mungu kwa hilo, na naweza nikakushuhudia, maana nilitoka shimo hilo hilo.
I thank God for that. And I can testify to you because I came out from that very deep pit.
Kwa hivyo tuko hapa tumeletwa.
Therefore, we've been brought here today.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuifuata na kutenda yale anayokuagiza, Mungu anasema baraka hizi zote zitakuwa kwako.
And so whenever you hear the voice of the Lord, your God, and follow it, and do it, whatever is commanding you to do, God says all these blessings will be upon you.
Lakini mtu aliye na roho
But one with a spirit, yep, of seeing other people's mistakes.
ya kuona makosa ya watu, watu wengi hawana amani na ni roho hii.
So many people don't have any peace because of this spirit.
Sasa ukiwa na pepo wa magonjwa utajua haraka umkemee huyo pepo.
Now if you have a devil of diseases, you'll know it very quickly and rebuke the devil.
Lakini hiyo ni roho tu special ya kumsumbua mtu.
But that's a special spirit to disturb somebody.
Saa yote unatoa makosa huyo mume,
So all the time you're criticizing your husband.
wewe hata hujui.
You don't know.
Wanaume wenzako wanakaa hivi kweli?
Do your fellow men stay like this?
Huko duniani inajulikana huko.
It's not on the earth there, outside there.
Utaona mwanamke anafukuza kuku.
You'll see a woman chasing out chicken.
Tokeni nje jameni.
Get out of here, you dear. What?
Kumekuja kitambo mko hapa.
It's done so many long time ago and you're still here.
Na wenzenu kule wanafungua fungua apate kitu, hii mko hapa ndani ya nyumba kwa nini?
And people are scrubbing outside there to get something and you inside the house. Why are you staying here?
Kumbe anamwambia huyu mume toka.
And that way he's telling her husband to get out.
Unafanya nini hapa? Wanaume huko wako huko wanatafuta.
What are you doing in here? The other men outside there are searching for food.
Fumbo hilo likajulikana.
So that thing was also known.
Sasa ni sisi tuje kwa Yesu kama vile tulivyokuja asubuhi ya leo.
Not for us to come to Jesus as we've come this morning.
Ukitoka hapa uwe roho chafu umeikataa.
When you leave this place, you will have rejected the dirty spirit out of you.
Roho chafu ikatae pamoja na kazi zake.
You reject the unclean spirit together with its works.
Maana roho chafu kazi yake
Because the unclean spirit Will always disturb people.
Husumbua watu. Ilisumbua Sauli.
It spoiled and disturbed Saul.
Akaambiwa kuna mtu hapa, yeye anaweza akaitoa hiyo roho.
Also, there's somebody here. I can't cast out that devil.
Anamtaka.
Okay, I want him.
Akaja.
He came.
Haya, akaja na gita lake.
Okay, he came with his guitar, like the choir members here.
Kama wanakwaya hao.
Yep.
Hata hivyo wametoa pepo wengi hapa.
Right now they've cast out so many devils at that guitar.
Hilo gita hilo limefukuza pepo.
It has chased out so many devils.
Haya, akangoja tu Daudi.
Okay. David just waited.
Kidogo
After a little while, that man started.
imekuja.
That devil had come.
Akaanza.
Okay, started playing his harp.
Akalipiga, akarudi chini na akaenda juu.
He danced so well, coming, going down and coming up, until that unclean spirit went away.
Mpaka ile roho chafu ikaenda. Akawa mtu mzuri.
He became a very good man.
Amen.
Amen.
Leo akupiga magita angeliko hata leo.
And those people who play guitars are still there even today.
Ukisikiza asubuhi ya leo gita la Bwana Yesu,
If you listen this morning, the guitar of the Lord Jesus, yep,
litalia
It'll be sounding all right.
upendo na umoja na ushirikiano mpaka huyo tukusudi tufanye mamoja.
That love and unity and fellowship up to the end. So they may do the very same things.
Lakini kuna roho chafu.
But there's a very unclean spirit.
Roho chafu na ilianza tungeli kule duniani.
The unclean spirit. And it started while we're there still on the earth.
Uko nyumbani kwenu, kazi yako ni kulaumu babako.
In your house. Your work was to blame your father.
Huyu baba hana akili, anatuacha na njaa.
My father had lacks understanding. He leaves us hungry.
Na wamama wengine nao wenye pepo mume.
And some ladies too, who have a male demon.
Haya, anauliza.
Okay, he'll ask.
Mmoja alimwambia mtoto wake, haya, huyo babu yenu aliyekufa
When I told her child, okay, your grandfather who died, he has resurrected, there he is coming.
amefufuka, ndiye huyo anakuja. Sasa watoto naangalia ni wapi?
Now the children are looking around, where is that man?
Kumbe ni huyo mzee wa nyumba hii anakuja.
And it was the old man of that house coming.
Anaambiwa alikufa, sasa amefufuka, ndiye huyo anakuja.
And they said he died and now he's resurrected, so he's coming.
Ukawa na roho ya kukosesha watoto.
Then there was a spirit of misguiding the children.
Kama si mimi nyinyi mungekufa na njaa.
If it were not me, you would have died hungry.
Si baba yenu ndiye huyo?
There comes your father.
Mimi mwenyewe namulisha huyo baba yenu huyu.
I feed your father.
Tukakoseshwa sisi.
We were so misguided very, very seriously.
Leo ni tutengeze njia zetu.
Today we have to amend our ways.
Maana watu wamejaa kuona makosa.
Because people are full of seeing mistakes.
We tengeza maneno yako.
Okay, you amend your affairs.
Usikize sauti ya Bwana.
You listen to the voice of the Lord.
Halafu uende kama vile Roho wa Mungu anazungumza.
And then you go according to the way the Spirit of God is talking.
Na tutapata mazuri.
And you shall get so many nice things.
Ahadi zote Mungu alizoziahidi atatupa.
Whatever God promised, then He'll give us.
Maana yeye ni mwaminifu.
Because He's very faithful.
Amen.
Amen.
Maana mtu wa kwanza anayestahili apewe heshima ni mzazi.
Because the very first person who deserves to be honored is the parent.
Hawa wazazi tukamwona hana kitu, lakini yale maneno yake ni kitu
Because even if he's the parent not having nothing, but his words are always something.
kabisa.
Indeed,
Utamwona baba hana hata kiatu,
you see your father having no shoes.
hata kidevu chenyewe kukinyoa hanyoi,
He doesn't even shave his beard.
ni kunusa tumbaku.
He just sniffs a snuff.
Sasa wewe unachukizwa na tabia ile, utakuwa mbaya hata kuliko yeye.
Then you're offended by that habit. You'll be worse than him.
Penda huyu baba, heshimu huyu baba, umujali huyu baba, hata kama yuko vipi.
You better love your father. You honor your father. Then respect your father. However he may be.
Nilifanya kazi Mombasa kwa Wahindi,
I worked in Mombasa for Indians.
akawa huyo kijana wa nyumba hiyo,
That young man of that home married.
sijui alikosana nini na mamake,
I don't know how they disagreed with his mother.
na ni kama mama kazetu.
That was a very old lady, that one.
Mama kakaa hapa, naye akaitwa na mkewe kakaa hapa.
The lady sat down here and was called by his wife to sit down there.
Walinena kikwao, walizungumza kikwao.
They spoke in their language. They talked in their language.
Nikamwona huyo kijana analia, ni mtu mkubwa tu na ameoa.
I saw the young man crying. I was a very big man and a married man too.
Mpaka mama akamaliza maneno yake.
Until the mother finished up her words.
Alitoka hapo na machozi, akaenda kwenye mfereji hapo, akaosha machozi yake, akarudi kwa mamake, akakumbatia mamake.
He left there with tears. He went to the tub and washed off all his tears and returned to his mother and hugged his mother.
Vita vimeisha.
Then the war had come to an end.
Ana heri huyu.
This one is blessed.
Wengine mlihuzunisha wazazi, hujarudi ukatengeza hilo neno.
Some of you annoyed your parents and made them sorrowful. You haven't gone back to amend that thing.
Vikizidi unaendelea kumlaumu, utalaumika dunia hii.
And try to continue blaming him. You'll be blamed on this earth very much.
Kama hujaweza kunyosha la mama, hata la Mungu hutaweza.
If you have not been able to straighten that of your mother, you will never be able to straighten that of God.
Mama namuona, Mungu humuoni.
You see your mother, but don't see your God.
Na adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
And the enemy of anyone is of his own household.
Amen.
Amen.
Sasa ni turudi.
Now we better return.
Uliishi vipi na mzazi?
How did you live with your parent?
Uliishi vipi na mzazi?
How did you live with your parent?
Vile ulivyoishi, kama ni baraka ni hapo hapo.
How you lived? If the blessings, you get them there.
Hapo hapo.
Right there.
Mtu anabarikiwa pale mwanzo, hata hajaolewa, hata hajaandikwa kazi, hata hajaenda shule, hapo hapo inaanzia hapo.
One is blessed right from the beginning, before getting married, before being employed, before going to school. Right there. It starts from there.
Mtu akutambua mamake, mtu akutambua babake.
One who recognizes his mother, one who recognizes his father.
Uwe na hali hiyo tu hapa duniani.
You should have that state of mind right on this earth.
Timiza hayo, yale unayotaka Mungu atakupa.
Fulfill those things, and God will give you whatever you want.
Lakini tumekosana na wazazi,
But we have really disagreed with our parents.
tukadharau wazazi.
We despised our parents.
Leo tumejaa kuona makosa ya mke au ya mume.
Today we feel of seeing the mistakes of the husband or the wife, because you saw the mistakes of your father or your mother.
Uliona makosa kwa mama au kwa baba, lakini ukarudi ukatengeneza hayo.
But if you return to amend those things, God surely helped me.
Mimi Mungu alinisaidia nikarudi kwa kusikiza injili hapa, nikarudi kwa wazazi, nikatengeneza maneno yangu.
I returned by listening to the gospel here. I returned to the parents. I amended my affairs.
Na ukitaka kujua, mimi nilikuwa nimepata hiyo laana.
And if you want to know that I had got that curse, my younger brother had cattle, had goats, but I didn't have even a chicken.
Mdogo wangu ana ng'ombe, ana mbuzi, mimi hata kuku sina, lakini mdogo wangu anazo.
But my younger brother had them.
Na ukifuata, huyu alikuwa mara kwa mara
And if you follow it, that one was many a time was following our mother.
anafuata mama tu. Alinyonya yeye, hata ni mkubwa mwenyewe, hata akawa hawezi kupakatwa.
He suckled and he became very big still doing that thing. And he would not be carried by the mother.
Anapiga magoti kando na amepeleka kichwa tu hapo kwa matiti hapo.
He would kneel down and just take his mouth to the breast.
Mtu mkubwa ametoka kuchunga huko, tena anakuja kunyonya hapa.
A very big man then. He's from tending the cow and goat and comes there to suckle.
Basi huyo alinyonya baraka huyu.
Oh, this man suckled all the blessings.
Mimi nikawa nchi kavu, maana mimi nilikuwa nikatoroka naenda kuwinda vindege,
I was in the dry land because I used to escape, go hunting birds.
narudi.
Then I would come back.
Nikirudi mama ananitukana, ananionya,
When I returned, my mother would insult me and warn me.
na akiniacha kidogo narudi huko.
And when she leaves me a little bit, I go back there and start hunting.
Siku moja usiku nikatengeneza mtego wangu,
One day at night, I made my own trap
maana nilijua kesho nataka kwenda kuvua samaki huko,
because I knew I wanted to go fishing the next day.
na mama hatakubali wala baba.
And my mother and my father would never agree to that.
Kalala, watu wamelala.
I slept when everybody else was asleep.
Nikaamuka pole pole, ninakumbuka vizuri sana, maana mimi mwenyewe nilifanya hivyo.
I woke up very slowly. I remember that thing very well because it's me who did it.
Kachukua mtungi, kikombe, nikachota maji,
I took a gourd of water. I took up the cup and drew some water out there.
nikanywa. Sina kiu, lakini nimetengeneza mtego wangu.
I drank it. I wasn't thirsty at all, but I'd made my trap.
Basi nikanywa, kaongeza, nikaweka hapo.
Then I drank it. I added. I put there.
Nikaondoka polepole, nikakaa kwa kitanda, nikajitia kidole hivi, wacha nitapike.
I left very slowly and sat on my bed. I put fingers into my mouth. Then I started vomiting.
Maji.
I vomited all the water out.
Mama kufika mimi nimepiga magoti hapa, si kama ni mgonjwa.
When my mother came, I had knelt down. It's not that I was sick.
Mama anakuja kuniambia pole, anaambia pole mtu muongo.
My mother came telling me sorry, telling sorry to a very big liar.
Nikatapika pale.
I vomited there.
Mama ameshika mbavu zangu, nikajua hata mwenyewe ameona kesho siwezi kuchunga.
My mother had held my ribs. Then I knew she has already seen it. Tomorrow I won't go tending.
Asubuhi mama naita ndugu zangu, haya mkamue, huyu mwenzenu amekesha kutapika, niko kitandani hapo.
In the morning, my mother called my siblings. Okay, go ahead and do the milking. Okay, your brother has been vomiting all night. I was in bed at that time.
Haya, wakakamua wakaenda kuchunga.
Okay, they went on milking. They went to tend then.
Mimi katengenezewa uji na siumwi, ni mzima kabisa.
Then some porridge was prepared for me. And I was completely all right. I didn't have any sickness.
Unaona uongo huo?
You see the lies?
Basi nikanywa uji, katoka pale kaenda kuota jua hapo nje kama mgonjwa.
Then I drank the porridge. I left myself and warmed up myself outside there like a sick person.
Karudi ndani, kachukua ile manati yangu.
I returned and took up my catapult.
Haya, kuna vindege hapo hapo hapo.
Okay, there were small birds there. I started hunting.
Mwisho narudi ndani ya nyumba, nitaenda mbali yenyewe.
Finally, I would come back to the house. Then I was intending to go very far.
Mwisho nikatoka polepole, nikaenda kama huku Mwareni huku,
Finally, I went out very slowly. I went up to Mareni there.
nikarudi.
I returned.
Wacha mama anitukane.
Then my mother really insulted me. Yeah?
We hujionee huruma, umekesha kutapika tena unazurura.
Don't you sympathize with yourself? You've been vomiting all night and now moving around.
Nangambia mama na heri, si kama vile usiku, si kama ni heri, ni mzima mwenyewe, si mgonjwa.
I told my mother, I'm feeling better, not like the night. Not that I'm feeling better, I'm quite all right. I'm not sick.
Mama, hata leo ngalikumwambia Mungu nisamehe.
Then my mother, I keep telling my God to forgive me.
Namdanganya mama.
I deceived my mother.
Nilisumbuka mimi.
I suffered very much.
Neno la Mungu lilikuwa likifundishwa hapa.
The word of God was being taught here.
Kukafika wakati nikikaa neno linafundishwa, hata vile nitalala sitajua.
And there came a time when I sit down, the word is taught, then I wouldn't know how I would sleep.
Na nikiamuka nikajikaza macho kabisa, nikirudi hivi nalala hapa.
And when I wake up, I pretend to be awake, but then I sleep.
Namshukuru Mungu mimi tena sana.
I thank God very much, very much so.
Nilitengeneza mambo yangu na ningali kutengeneza mambo yangu.
I amended my affairs, and I'm still amending my affairs.
Tengeneza Maneno yako na Bwana.
Amen. Your affairs with the Lord.
Bwana akija kukute tayari.
If the Lord comes there, he meets you ready.
Wacheni kung'ang'ana na maneno ya watu.
Don't just struggle with other people's affairs. No.
Kila mtu ang'ang'anie lake.
Let everyone struggle against his own affair.
Na kwa sababu hatukuwa hivyo watoto wazuri wakati ule, hata sasa tuko kwa Yesu ni kama hatuko kwa Yesu.
And because we are not like that before, being some good children at that time, and that even now, we are with Jesus, but it's as if we are not with Jesus.
Sababu yake tulihuzunisha wazazi,
It's cause we made the parents very sorrowful.
hatukuwapa amani wazazi, hatukuwapa furaha wazazi.
We never gave the peace to the parents. We never made them joyful.
Sasa leo una maisha magumu,
Now today we have really a very hard life.
mtu uliyechukizwa, lakini mtu anaitwa baba, mtu anaitwa mama, hawa watu ni watu wa kuheshimiwa na baraka zote ziko hapo.
You are somebody who was offended. But one who is called a father, and one who is called a mother, these people must be honored. And all the blessings are there.
Wacha kushindana na watu.
Don't compete with them.
Wewe tafuta, je, ulimridhisha baba?
Just go and see if you contented your father.
Mama aliridhika kwa tabia yako, kwa mwenendo wako?
Was your mother satisfied because of your habit, because of your conduct?
Ukijua hilo, Mungu atakuokoa tena, atakupa amani tena kubwa.
If you know that, God will save you and He'll give you very big peace.
Yuko tayari Mungu kubariki kila mmoja, lakini inategemea.
God is quite ready to bless each one of us. But then it depends.
Amen.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Mwanzo.
Let's read the book of Genesis.
Mtu ambaye hakumridhisha mzazi,
Anyone who didn't satisfy his parent, one who didn't satisfy his parent.
mtu ambaye hakuridhisha mzazi. Mwanzo 27.
Book of Genesis chapter 27.
Mwanzo 27.
Genesis chapter 27.
Mungu ni Mungu wa mema, si Mungu wa mabaya.
God is God of good things. He's not God of evil things.
Yeye ni Mungu wa mazuri.
He is the God of nice things.
27 mstari wa kwanza. Mwanzo.
Book of Genesis chapter 27 verse 1.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa.
Endelea.
Continue, please.
Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Now it came to pass, when Isaac was old and his eyes were dim, so that he could not see, that he called Esau his elder son and said to him, My son. And he answered him, Here I am. And he said, Behold now, I am old. I do not know the day of my death. Now therefore, please take your weapons, your quiver, and your bow, and go out to the field and hunt game for me. And make me savory meat such as I love, and bring it to me that I may eat, and that my soul may bless you before I die.
Huyo ni baba.
And that's the father.
Anampa mawaida mtoto wake.
He's advising his child.
Akamwita, akaitika, akamwambia, sijajua siku ya kufa kwangu, na kabla sijafa nataka nikubariki.
He called him, and he responded. Then he told him, I've not known the day of my death, but before I die, I like to bless you.
Lakini akamtuma.
But he sent him out.
Kondoo za huyu mzee zilikuwa ziko hapa,
This old man had lots of sheep there.
mbuzi ziko hapa, kuku wako hapa, ng'ombe wako hapa, lakini akaagizwa,
He had goats there too. He had chicken there. He had the cattle too. But he was commanded,
nenda nyikani huko.
go to the forest.
Na wale wanyama kule wanalindwa na gemu,
And those animals there are being protected by the game reserve people there.
si rahisi, huko kuna shida.
There's always a problem there.
Akaenda.
So he went.
Lengo, huyu mzee anataka ambariki huyu mtoto,
The idea, this old man wanted to bless the child.
lakini baba alifanya nini?
But what did the father do?
Hata leo ana mali hizi.
For him to have all this wealth.
Wewe unataka tu upewe kirahisi rahisi.
You just want to be given very easily. No.
Mungu ni lazima akupe kazi ya kufanya
God has to give you something to do, something to do.
ili sisi tuokolewe.
For us to be saved, Jesus was put on the cross there.
Yesu aliwekwa juu ya msalaba, mateso mengi yakapita juu yake ili ulimwengu upate kuokolewa.
So many persecutions went through him for the world to be able to be saved.
Sasa baba hata kama hana tai, hata anatembea miguu mitupu, lakini ndani hapa kuna neno la kubariki mtoto.
Now the Father, even if he doesn't have a tie on, maybe he's walking barefoot. But inside here, there's a word to bless a child.
Wacha maisha yake vile yalivyo.
Now do away with what his life looks like.
Kwa nini anakwambia sikia haya maneno?
Then why is he telling you, hear these words?
Kwa nini Mungu ahurudia neno Mungu?
Why did God repeat this thing?
Anakuambia hivi, mtolee Bwana Mungu wako zaka na dhabihu zote.
This one is telling you. You give out all these tithes and offerings to the Lord your God.
Kama ulimheshimu baba, kama ulimheshimu mama, na mwingine tu mbele yako, hata kama ni ndugu yako mkubwa,
If you honored your father, if you honored your mother, and somebody in front of you, maybe the elder brother also, you recognize all these people and honored them in your heart, in your soul.
hawa wote uliwatambua, ukawapa heshima moyoni mwako, rohoni mwako, omba lolote utakalo Mungu atakupa.
You can ask for anything you want and God will give you.
Maana umemridhisha baba na umeridhisha hata Mungu.
Because you have really satisfied your father, you have satisfied God as well.
Lakini ulitoa machozi mama, ukatoa machozi baba,
But you made your mother shed her tears. You made your father shed his tears.
watu nyumbani wakatoa machozi kwa ajili ya tabia yako wewe.
Then people in the house also shed tears because of your habit.
Utapata heri kutoka wapi?
Where will you get the blessedness from?
Mungu ndio akasema utalaniwa utokako na hata kule unakoenda.
That's why God said, you'll be cursed where you come from and even where you're going to.
Ulitoka kwenu ukaolewa,
You left your home and you're married.
leo huko kwenu huko na kule ulikoolewa nako huko.
Today you're not in your home and you are not at a place where you're married.
Kuna maneno yaliyofanyika hapa, lakini ukatengeneza hayo, utengeneze na Bwana.
There's so many things which happened here. But if you amend those things, just amend them with the Lord.
Hezekia alitengeneza mambo ya nyumba yake.
Hezekiah amended the affairs of his house.
Aliambiwa wazi wazi na mhubiri,
He was told so frankly by the preacher, you amend your domestic affairs.
wewe tengeneza mambo ya nyumba yako, ugonjwa ulionao hutapona, utakufa.
You'll never be healed. All of the disease you have, you'll die.
Mhubiri akashika Biblia huyo
The preacher caught hold of his Bible and went away.
akaondoka.
He left.
Ni kama hana huruma, ni kama hakutaki.
It's like he was not sympathetic. It's like he didn't want him.
Ni neno lilitoka kwa Mungu.
This is the word from God.
Mhubiri hana lake, ukimchukia unakoseka.
The preacher has nothing of his own. If you hate him, you'll get misguided.
Haya sasa, hata leo ukitaka kufaulu, kumbuka wewe ulitoa machozi mama,
Okay, now, even today, if you want to succeed, just remember, you made your mother shed tears.
ukamtoa machozi mara mbili.
And you made her to shed tears twice.
Uchungu wa kukuzaa,
The labor pains to give birth to you.
kula hawezi, tumbo linakata,
She wouldn't need then. The stomach was so painful.
huku machozi yanatoka.
When she was shedding tears already, when you were born, okay, the labor pains came to an end.
Ulipozaliwa uchungu ukaisha, akafurahia mtoto.
She was so pleased with the child.
Wewe hujamfurahisha.
But you have not pleased her.
Haya, umekuwa mkubwa sasa.
Okay, you become so big now.
Mama anakwambia nenda ukachukue kitu fulani,
The mother tells you, go and pick up certain thing there.
wewe unakataa.
But you refuse.
Nenda ukafanye kazi fulani, wewe unanungunika.
Go and do a certain job there. You start murmuring.
Ndio zile huzuni zisizoisha.
That's why we have unceasing sorrows.
Hujapata faida ya kuolewa na hujapata faida ya kuoa.
We have never got the benefit of being married. And you have not got any benefit of marrying.
Kuna wengine wanapika wenyewe,
There's some who cook on there for themselves and it's been strengthened.
tena ametiwa nguvu, anasema hii kazi ya kupika hii kazi ndogo hii.
I said, if it means cooking, this is very small work.
Mimi nilikuwa nafanya kazi kama Charles yuko hapa, nafanya mfano tu, yeye hupika kabisa kule shule, alafu kasufuria kamoja tu kamshinde, hata akakataa huyo mke, Charles anapika hii na ale na alale.
I used to do something like Charles if he's here. I'm just making an example. He cooks very well at the school there. And then can he be defeated by one small saucepan? Even if the wife refuses, Charles will cook and eat and sleep.
Lakini je, ndivyo ilivyo?
But then, is that how it is?
Tunaweza tukatengeneza maneno yetu na Mungu akaleta baraka juu yetu.
We can amend our affairs and God will bring blessings on us.
Mtu hasumbuki, mtu hasumbuki, anasumbuliwa na mtu, anasumbuliwa na maneno yake mwenyewe.
One doesn't suffer. One doesn't suffer. He's disturbed by somebody. He's disturbed by his own affairs.
Rudi ufurahishe wazazi.
Just return and please your parents.
Mimi nilirudi, maana nilifundishwa,
I returned because I was taught.
nikaondoka hapa mpaka nyumbani, nikamuomba mama msamaha, nikamwambia mama unisamehe, maana nakumbuka kabisa nilikuwa napigana na hawa dada zangu hawa.
I left this place up to the house. I asked for my mother's forgiveness. I said, my mother, forgive me, because I remember very well I was fighting with my sisters.
Sasa mama akaja akaingilia kati tena akaniambia wewe ndio mchokozi.
Then my mother came and intervened. And he told me, you are so provocative, go away.
Nilimchukia.
I hated her.
Hawa watu wananichapa ndio wakubwa. Tena mama anasema ndio mchokozi.
These people are whipping me, and my mother says I'm the one provoking them.
Nilirudi nikamwambia wazi kabisa, nimekuwa mkubwa sasa.
I told him so frankly, when I was grown big,
Kamwambia mama unisamehe.
I left this place and went there, up to the house there.
Nilitoka hapa mpaka nyumbani, nikamwambia mama unisamehe, nilikusumbua.
I said, Mama, forgive me. I disturbed you.
Basi mama asema mimi sina neno na wewe.
Then my mother said, I have nothing wrong against you.
Na ukiangalia kweli moyo wa mama hana neno.
And if you look at the heart of my mother, she was quite, quite all right.
Mimi mwenyewe nilishika kuhuzunika kwanza.
Then I felt being sorrowful indeed.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu anaangalia vile tulivyokuwa, ulivyokuwa nyumbani, hata umeandikwa kazi, hata umeolewa, hata umeoa, maisha yako yako vipi?
Now God is looking how we were in the house. Now you are employed somewhere. Maybe you're married. In fact, you are so married, yes? How is your life then?
Hapo hapo ndio utaanza kubandika makosa watu sasa.
Right there, you start heaping all the mistakes against people.
Naona si bure.
I think this is not in vain.
Si bure.
It's not for nothing.
Nimerogwa.
I'm bewitched.
Na ukiona mtu akuokoka anasema anaogopa uchawi,
And if you see any self person saying is fearing witchcraft, it's that curse.
ni hiyo laana. Ni laana hiyo.
It's just a curse.
Wewe ndio mwenye silaha.
You're the one with the weapons.
Uliona mbuzi wapi fisi anakimbia mbuzi?
Where did you see a hyena running away from a goat?
Mtu ambaye ameokoka ana uwezo na mamlaka.
One who is saved has the power and authority.
Hata uone fisi yuko mbele analia na mbuzi yuko nyuma.
That you see maybe a hyena running away from a goat.
Anajifanya anajua nitaenda kula nyama huko mbele.
He'll just pretend and then knowing that I'll eat that goat ahead there.
Mungu anatafuta hata leo.
God is looking around even today.
Ulimfanyaje mama au baba?
What did you do to your mother or your father?
Maana sasa umefika kiwango cha wewe nao unataka furaha.
Because you've come to a stage of wanting joy as well.
Wewe nao unataka amani.
That you want peace also.
Wewe nao unataka baraka.
And you want blessings as well.
Umefikia hapo na ulihuzunisha, ukatia uchungu.
You have reached that far. And you made them sorrowful and put so much bitterness in them.
Mama machozi yakatoka.
Then your mother shed tears.
Mwambie Mungu mchana wa leo, unisamehe nilihuzunisha,
You tell God this afternoon, forgive me for making people sorrowful.
sikuridhisha.
I didn't satisfy them.
Si huyo aliambiwa nenda nyikani huko ukaniwindie mawindo, uje utengeneze chakula namna ile nitakayo.
This one was told to go to the forest and hunt the game for me and come prepare the food, the very type that I need.
Nikisha kula nikiridhika, na achilia baraka.
Once I eat and be satisfied, I'll release all the blessings to you.
Na Mungu anaanza kufanya hivyo hata leo.
And God can do the same thing even today.
Lile la Mungu ambalo ulikuwa unalikataa, leo mwambie Mungu, nipe nguvu
That of God which you are refusing, you better tell God, strengthen me that I may abide by it and do exactly what you wanted.
nikae kwa hilo na nifanye vile ulivyokuwa unataka. Mungu wewe nisaidie.
Help me, God.
Aone moyo wako kweli umekata shauri uko hivyo.
Then he sees your heart. Surely you've decided and you are like that.
Leo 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 Mungu atakupa mema.
Just today, God will give you so many good things.
Ile dhambi utasamehewa na uingie katika mazuri.
And that sin will be forgiven. And you'll enter into the nice things.
Amen.
Amen.
Mungu yuko tayari.
God is quite ready.
Mungu yuko tayari.
God is ready.
Hata kama uliharibika vipi, yeye anataka kukuokoa.
However, where you're spoiled, He wants to save you.
Je, una kizuri kipi cha kumletea baba au mama, kumridhisha mzazi?
What nice thing do you have to bring to your father? Or maybe your mother? You satisfy your parent.
Eh?
Yep.
Ni shati, ni sukari, ni suti, ni kiatu, ni chakula kizuri.
Maybe a shirt. Maybe it's sugar. It may be a suit. It may be a pair of shoes. It's some nice food.
Wengine wanakula sikukuu wakiwa Nairobi.
Some eat their holidays while in Nairobi.
Mzee na mama huko nje anakula mrere huko.
The old man is just also there eating vegetables.
Na tena anatarajia baraka.
And this man is expecting blessings. What?
Ndugu zangu, turudi, tulienda mbio.
My brethren, let's return. We went too fast. We just went too fast.
Tulienda mbio. Lakini twende polepole sasa.
But let's go very slowly now.
Rudia, kagua tena.
Just repeat it. And then you must even examine.
Hata mwenyewe utajua hapa nilikosea baba hapa.
And you know, I must have made a mistake here against my father.
Wengine walikopa baba zao,
Some borrowed money from their fathers.
akamwambia nipe hiyo pesa nitakuletea wiki ijayo.
He told him, give me the money, I'll bring it to you next week.
Hata leo
And even today,
mmoja alipewa pesa hapo Nairobi, atengenezee mamake kitanda, akatoa zake huyo mama, maana huyo anaambiwa hasikii,
one was given money in Nairobi to prepare a bed for his mother. And the mother gave out her own money because this one wouldn't hear even he was told.
akapeana.
She gave out that money.
Ah, ngoja kitanda mama.
Okay, wait for the bed, mama.
Mamake alikufa, kitanda bado.
His mother died before getting the bed.
Akaja akaniambia, nilikuwa nashuhudia maneno kama haya.
Then he told me, I was testifying such things.
Mbona unasumbuka?
Why are you suffering?
Ulisumbua mama?
Did you disturb your mother?
Ulisumbua baba?
Did you disturb your father?
Ulikuwa mtu wa tabia gani?
What type of habit did you have?
Hilo tu.
Just that.
Mtu aliyesumbua mzazi atasumbua hata mume kabisa.
Anyone will disturb the parent, and will disturb even God. Indeed.
Maana si yeye tena, kuna roho chafu hapo ndani hapo.
Because no longer him, there's an unclean spirit in there.
Huna neno ya mapatano, huna roho ya kukubaliana.
You don't have anything like reconciliation. You don't have anything like agreement.
Lako ni lako, lakini nafasi ingeliko.
You keep to your own word. But then the chance is still there.
Hebu soma tena hapo hapo, nafasi ingeliko.
Read that again, right there. The chance is still there.
Baba anataka kubariki mtoto wake,
The father wants to bless his child.
na yuko Mungu hata leo anataka kufanya hivyo kwako.
And there's God even today wants to do the same thing to you.
Mwanzo huyo huyo, soma hapo hapo.
The same book of Genesis, which you read right there.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, uniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Now it came to pass when Isaac was old and his eyes were dim, so that he could not see, That he called Esau his older son and said to him, My son. And he answered him, Here I am. Now he said, Behold, now I am old. I do not know the day of my death. Now therefore, please take your weapons, your quiver, and your bow, and go out to the field and hunt game for me. And make me serve food such as I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless you before I die.
Hili neno watu hulichukua kikawaida, wanasema hayo ni mambo ya watoto yaliyokuweko.
And now this word, people take it so ordinarily. Those are childish things during those times.
Na Mungu naye anasema hivi, ili upate heri, heshimu baba na mama.
But this is what God is saying. For you to be blessed, honor your father and mother.
Hii dhambi ni kubwa, imefanya watu wengi hawana makao.
This sin is so great. It has made so many people without dwelling places.
Hata akaolewa wapi, utakuja muona amebaki peke yake.
Wherever she gets married, you'll find herself remaining alone.
Sikutaka kwake.
It is none of her will. Now then, do you have the first commandment then?
Je, amri ya kwanza unayo? Heshimu baba na mama.
Honor your father and mother.
Unaambiwa ndio utapata heri.
It said that's when you'll be blessed.
Wewe unasikia vita vita, uchungu uchungu, hupatani na watu kikamili.
And you feel so many wars and fights in you, so much bitterness in you. You don't agree with people perfectly.
Ulikuwa hivi kwa baba na mama.
That's how you are with your father and mother.
Ni kusumbua watu tu kila siku, hey, sijui naende wapi.
You just disturb people. Every day, don't go there, don't do what?
Hata unafanya baba na mama wanasumbua.
That you make your father and mother disturbing you.
Wao wanashukuru kwa ajili yako.
They're so grateful for you.
Unajua mwanadamu ana sehemu nne
You know, the human being has four areas to sleep on.
za kulalia, ubavu huu na ubavu huu,
On this side, on this side also.
na anaweza kulala hivi chali, na anaweza kulala na tumbo hivi.
And can sleep on her back. And can sleep on her stomach as well.
Lakini wakati ni mjamzito hawezi kulala hivi.
But when she becomes pregnant, she cannot sleep on her.
Hata nyinyi wenyewe mnajua hivi,
In fact, you know it yourselves.
eh?
Yeah.
Tumbo imekomaa kabisa ndio hii, halafu ukalale hivi, tayari dhamiri nakwambia utamfinya huko ndani.
When she's so, so heavy with a child, and you go to sleep like this on the bed. Okay, you're told that you'll disturb the child inside.
Mama anachukua agizo hilo, wewe ukituma hutaki.
The mother has that commandment with her. And when you're sent out, you don't want.
Unaona, mama alikulinda ungeli tumboni,
You see, the mother protected you while still in her stomach.
alikupenda ungeli tumboni.
She loved you while still in her stomach.
Ateseke, lakini wewe ukae salama.
Then she gets safe, she suffers, but you stay very safely.
Kuna watu wamesoma, wana elimu kubwa, ni kama hakusoma kabisa,
There are people who are educated. They are highly educated. It's like they never went to school at all.
yuko kwa matatizo, ana mawazo tofauti.
And they had complications. They are very different thinking.
Hata wengine husema hata ni heri kama sikusoma kabisa.
And some say, I better have not gone to school at all.
Lakini yule hata kama ni masikini, lakini ana maagizo,
But that one, even if he's poor, but he's got some commandments in him.
utamuona yeye anaendelea,
You'll see him progressing.
utamuona anaendelea.
You'll see him progressing.
Amen.
Amen.
Sasa ndugu zangu, haya, akaagizwa aende mawindoni akawinde, alete, halafu apike kile chakula ambacho baba na ni mtihani huo.
Now, my brethren, okay, he was commanded to go and hunt game, get some game from his father and bring it here. And then he cooks it. That food that the father wanted, that's a big examination.
Aliambiwa tu utengeneze kile chakula nitakacho.
Was just told to prepare the food that the father wanted.
Baba akaenda kungoja huko.
The father went out to wait for it.
Ukoroge kabisa, hata uwe na hakika hii chakula leo itakuwa safi.
That makes it so well that you are sure that this food will be very clean today and very nice.
Hata unajua kabisa tangu uandikwe kazi hujamupa chochote baba kabisa.
In fact, you know very well that from the time you are employed, you have not given anything to your father at all.
Tulifundishwa hapa tukaambiwa hata kama baba anakunywa pombe, chukua suti umpe na kiatu.
We were taught here, and we were told, even if your father drinks liquor, you take a suit and give it to him and a pair of shoes.
Akaenda kwa pombe huko,
When he goes to drink his liquor, yeah,
akianza kupata kulewa kidogo,
when he becomes intoxicated a little bit, he'll start with you, talking to his fellow drunkards there.
anaanza na wewe, akizungumza na wenzake hapo, asema mnamuona, mnaniona vile nilivyo, ni yule kijana wangu Kambi, anaitwa Kambi,
Do you see? You see how I am? Because of my young man called Kambe. Yeah, he's the one who gave me this suit.
ndiye amenipa hii suti. Mission anasema akizungumza hayo huko, wewe utabarikiwa huko.
Michelle said, if he says that out there, you will be blessed wherever you are.
Alikuwa anaturegesha kwa wazazi.
He was returning us to the parents.
Amen.
Amen.
Lakini wewe hata kumwangalia huyo mzee, hata visigino vimepasuka pasuka, ni vumbi.
But even you look at the old man, even the heels are dusty.
Na anakuja kule kwako na marafiki zako, maofisa wenzako.
And he's standing, coming to your place, and you have your fellow officers sitting there.
Na chuma mjukuu wake mara moja.
You send out his grandson.
Mwambie babu yako aningoje huko, naja huko.
You tell your grandfather to wait for me outside there. I'm coming out there. Okay?
Ambao kundirise kuko.
Or you are told to wait outside there.
Haya mzee anageuka anarudi.
Then the old man turns to return.
Mungu anaangalia tu.
And God is looking at you.
Watu wasipotengeneza hii dhambi, mtafanya kazi ngumu.
If people don't amend this sin, you'll do some very hard work.
Ndio mimi huambia hivi, ukiona injili inahubiriwa na wewe unalala kanisani, umutu hukusikia baba.
That's why I keep on telling people, if you find the gospel being preached and you're sleeping in the church, you're somebody who never had your father.
Maana wengine hujifanya wanasinzia wakati baba anazungumza au mama anazungumza, anajifanya kama na usingizi, anajipa kazi nyingi.
Because I'm pretending to be slumbering at the time when the father is talking, or maybe the mother is talking, will pretending to be sleepy and makes you very busy.
Haya, wewe jipe kazi nyingi, lakini kila neno hapa mpaka utoe hesabu yake.
Okay, make yourself busy, all right? But you must give an account of every word that is given out here.
Lakini ukitaka kufurahisha mama
But if you wanted to please your mother, and pleasing your mother, your father,
na kufurahisha baba, nilifundisha dada mmoja nikamwambia hata kama baba yuko huko mashambani huko,
I taught one sister. I told her, even if your father is right there in the suburbs, you should have time.
uwe na wakati unamtumia chakula kizuri, sabuni ya kuoga, ya kufua, mnunulie hata mafuta ya kujipaka, alafu mwambie 500 nazo ndio hizo, utanunua omena.
You're standing some nice food to him. The toilet soap and the one you can wash. You buy even oil for him to smear himself there. And then you say there's 500 shillings for men that you will buy.
Wa atajisikia kumbe mimi natambuliwa mimi.
They'll feel that I'm surely being recognized.
We kula hizo nyama, lakini huyu baba ngaa 500 tu za kununua omena.
Just go ahead and eat your meat. But this father there, at least 500 to buy omena.
Utabarikiwa wewe.
You'll be blessed so well.
We vijaribu leo.
Just try it today.
Amen.
Amen.
We vijaribu tu, utakuja useme hakika Mungu yuko.
Just try it. You'll come and say, surely God is there.
Maana si akili ya mtu wala si maarifa ya mtu.
Because nobody's understanding. Neither is it anybody's prudence.
Chukueni hekima ya Mungu, fanyeni kazi na hiyo, na Mungu ana mengi atatutendea.
You take this wisdom of God and do any work with it. And God will do so many things to us.
Amen.
Amen.
Hili ndilo neno Mungu anaangalia hata leo.
This is the thing that God is looking at even today.
Je, mtu uliyeridhisha au ulihuzunisha?
Are you one who has so satisfied the parents, or did you make them sorrowful?
Isaya 5:20.
Isaiah chapter 5, verse 20.
Mtu aliyehuzunisha,
One who's made sorrowful and father, God says you are made nothing.
Mungu anasema tengeneza hilo, utatiwa furaha isiyo ya kawaida, utatiwa amani isiyo ya kawaida.
You'll be given some extraordinary joy. You'll be given some good peace.
Shetani akitaka kuharibu mtu anampa maneno ya kukosana na watu.
If the devil is ready to destroy somebody, he gives him something to disagree with people.
Lakini mchana wa leo tukienda mbele za Mungu tumwambie Mungu, mimi sikumridhisha baba au mama.
But then this afternoon, when we go before God, let's tell God, I didn't satisfy my father, neither did I do it to my mother.
Ndio unaona hata mahala pa kazi unahuzunisha hata huyo tajiri,
That's what I find even in your employment, you're making your employer very sorrowful.
mara umeiba, mara umedanganya.
Sometimes you steal, other times you deceive.
Ndivyo ilivyokuwa kwenu nyumbani huko.
That's how you were in your house.
Isaya 5:20.
Isaiah chapter 5, verse 20.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
Woe to those who call evil good and good evil, who put darkness for light and light for darkness, who put bitter for sweet and sweet for bitter.
Mtu aliyetia uchungu,
Anyone who put in bitterness. Yep.
Ulihuzunisha mama au baba.
You made your father or mother sorrowful.
Nakupa ushuhuda mimi tena ulio sahihi kabisa.
I'm giving you a testimony. In fact, very, very, very correct indeed.
Neno hili nililifundisha Eldoret.
This thing, I taught this thing in Eldoret, this word.
Tulikuwa tuna mkutano kwa mji mmoja wa dada mmoja.
We had a crusade there in a certain sister's home.
Tukawaambia mkusanyike hapo, tutakuja hapo.
We said, you assemble there and we shall come there.
Nikafundisha hili neno,
I taught this word,
halafu yule msomaji nimetoka naye Eldoret,
and then the reader had come with him from Eldoret, and was the reader.
na yeye ndiye msomaji. Tulipomaliza ibada,
When we finished the service,
mwishowe nilimwona ana huzuni moyoni.
I saw him having such sorrows in his heart.
Sikumuuliza haraka.
I didn't ask him so quickly.
Tukafika tukarudi Eldoret.
We returned to Eldoret.
Sasa ndio akanitaka mashauri.
Now then, he wanted counseling with me.
Akaniambia hivi, hili neno ambalo umelifundisha hivi,
This is what he told me. This is what we've just taught here.
nilichapwa kofi na mamangu mimi shambani, lakini kosa kweli ilikuwa ni la mama, si langu.
I was slapped by my mother in the farm. But the mistake wasn't mine, it was of my mother.
Sasa anasema hivi, mimi nilisikia vita kabisa moyoni.
Now then, this is what he said. I felt lots of fight and wars in my heart.
Kwa nini ananifanya hivi huyu mama?
Why is this mother doing this to me? This mother.
Anasema nilishika uchungu mkubwa sana.
He said, I felt very bitter indeed.
Anazungumza hili neno, alikuwa ni mfanyikazi, ameritaya,
He's talking this word when he was a worker somewhere. He had retired,
amelipwa pesa zake, akajaribu kununua gari matatu hii, vikashindikana.
had been paid all his money. He tried to buy a matatu. It wasn't possible.
Akabaki hivyo hivyo.
Then he remained just like that.
Sasa kutokana na neno hili nililolifundisha, tuko na yeye, hata yeye ndiye msomaji,
Now, through this word, which I had taught, we are together with him. In fact, it was the reader.
akanena hili neno kuhusu mamake.
He spoke this word concerning his mother.
Alizungumza tu hilo neno.
He just said that word.
Kulifanyika kitu hapo wiki hiyo hiyo, ni Jumatano,
Something happened there. That very same week, it was a Wednesday.
tuko kanisani, wandugu wamekaa, wadada wamekaa, simu ikalia kwake yeye, akatoka kwenda kusikiza hiyo simu.
We were in the church. Brethren were seated inside there. His phone sounded to him. He went out to go and listen to that phone.
Si wewe ni fulani?
You are so and so, aren't you? He said, yes.
Natakikana kesho uje hapo ofisini.
You wanted to come to the office tomorrow.
Pale pale alipokuwa akifanya kazi.
Exactly where we used to work.
Na ana miaka 10 zaidi tangu aretire.
And he had been away for 10 years, more than in fact, from the time he retired.
Akaenda akasalimiana, wewe ndio unaitwa fulani?
He went. He greeted them. Are you so and so? Oh, yes.
Aha.
Okay.
Zile vocha ambazo ulikuwa ukipokea mshahara unazo?
Do you have the pay slips you used to get when receiving your salary? He said, yes.
Haya, uje nazo hapa.
Okay, bring them here.
Kuna pesa zako hapa.
There's your money here. What?
Miaka 10 imeenda na kitu.
10 years have gone. In fact, more than 10 years.
Akaja akaambiwa una zaidi kama milioni 5 pengine.
He came. I was told you may have at least 5 million shillings.
Wa, kumbe ni nyingi zenyewe.
What? And there's a lot of money, in fact.
Huyo ndugu alikuja akashangaa.
That brother was so amazed.
Wewe mtu ambaye uliretire, hata umelipwa chako tena tena virudi, sasa huku ni kutiwa utamu.
You're a man who retired. You are paid all your dues. And then it starts again. And that means some sweetness put into you.
Alitubu neno kutia uchungu.
He repented this word, putting in bitterness. Yeah.
Sasa akatiwa utamu.
Now some sweetness was put into him. He told me,
Akaniambia hizo pesa nikizipata hizo, maana singezipata ni wewe.
if I get that money, because I've never have got it but you, through you.
Akasema hizo pesa nikizipata nataka nikujengee ukuta kabisa kwa mji wako.
He said, if I get that money, I want to put up a fencing wall in your home.
Nikamwambia hata usijenge.
I said, no, no, no. Don't do anything like that.
Wacha pesa zako zigie ufanyie mambo yako.
Just wait for your money and then you do your affairs with it.
Maana hiyo ni furaha.
Because that is joy.
Je, wewe una pesa ngapi zingeli huko?
Now, how much money do you still have outside there?
Hata wengine wamechanganyikiwa.
In fact, some are mixed up.
Anaenda hapa na ngoja pesa.
He goes there waiting for money.
Pesa hakuna.
He doesn't get it.
Ukiangaliwa hivi,
When you looked at, was so told what?
ili shirika lilirudi kwao.
Okay, this society or association went back.
Anarudi.
He comes back.
Wengine wanakaa pale, wanaomboleza kabisa.
Some sit down there. They just go there mourning.
Watu wa Mungu, fanyeni hivi.
People of God, you do this.
Wewe jirudi, ulikuwa mwana wa tabia gani?
Just look at yourself. What habit did you have as a child?
Ulitoa machozi baba?
Did you make your father shed tears?
Ulitoa machozi mama?
Did you make your mother shed tears?
Kama ulitoa machozi, ulihuzunisha wewe.
If you made them shed tears, you made them so sorrowful then.
Mungu anasema badala ya utamu wewe unatia uchungu.
Now God says, instead of sweetness, you put in bitterness there.
Sasa wengi wanatiwa uchungu, hawana amani.
Okay, many are made so bitter without having any peace.
Hawana amani ya kutosha.
They don't have enough peace.
Hakuna, ni vita kila wakati.
There isn't anything like that. It's wars all the time.
Sisi tunarudi mara moja hapa.
Okay, we return much at once right here.
Kitabu cha Ufunuo kinasema hebu rudini hapo nyuma, maana hapo mlipokea na mkaokoka.
The book of Revelation says, just go back there. Because you received here, right? And you are saved.
Haya, rudi hapo tena.
Okay, go right there again.
Mahali ambapo umeangukia ukatengeneze hapo.
Where you fell down and started amending there.
Je, mko tayari kuachana hiyo roho chafu?
Now you're ready to have this unclean spirit go away from you.
Roho inayonyang'anya watu wa Mungu haki zao.
The spirit that robs the people of God their own rights.
Wananyang'anywa na mashetani.
They're robbed of by the devils.
Wengine hata hujitafutia kamba ajinyonge aende.
Some people look for ropes to hang themselves and kill themselves.
Dada mmoja aliponea chupuchupu.
One sister was just, she just escaped by whiskers.
Mimi vile nilivyo, miguu yangu iko sawa, kila kitu kiko sawa, mimi niachwe hivi, ni heri nife.
How I am, she said. My legs are quite all right. Everything's quite okay. Shall I be left like this? I better die. Oh, no, no.
Usiende kwenye kifo.
Don't go towards death.
Maana imeandikwa, amtukanaye babake mamake kufa na afe.
What is written, whoever insults his father or mother should die the death.
Hili si neno dogo, ni neno kubwa.
This is not a small matter. It's a very great matter.
Ni watu wa Mungu waamue upya.
People of God should decide very far afresh. Yeah?
Fresh.
Very fresh.
Upya.
Very far afresh.
Na Mungu atafanya kazi hapo.
And God will work here.
Lakini unachukua ni kawaida.
But if you take it so ordinarily, it's not so in the godly manner.
Kwa Mungu si hivyo. Kwa Mungu si hivyo.
It's not so in the godly manner.
Mungu anataka atende kitu.
Now, God wants to do something. He wants to change something here.
Anataka abadilishe kitu. Yale mafaili ya mashetani yaende.
So that those satanic files should go.
Amen.
Amen.
Mungu anataka abadilishe kitu.
God wants to change something.
Hata ukiomba una hakika.
So when you pray, you are very certain.
Hata kuna watu wanaomba hawana hakika kwamba Mungu anasikia.
And there are people who pray without being certain that God is hearing.
Neno ni hili moja hili.
This is the thing, the only one.
Wewe umeandikwa kazi na una kiburi kuliko huyo tajiri.
You are an employer, an employee, and you are rude more than even the employer.
Hiki ni kiburi ya kukuangamiza.
This is the pride to destroy you.
Unajifanya unajua hata kuliko huyo tajiri.
You pretend to know more than your employer.
Sema hii kampuni kama si mimi ingeanguka hii.
I say, if this company was not for me, it would have fallen down.
Kama si wewe, wewe ulikuwa hata huna hata kampuni.
If it didn't were not you, but you didn't have any company at all.
Ulikuja kwa kampuni ya wenyewe unasema kama si wewe ingeanguka.
You came to some other people's company and said, if it were you, it would fall down.
Ulishindana na wazazi tangu huko.
You must have competed with your parents right from there.
Sasa ni sisi mchana wa leo umwambie Mungu uniokoe.
Now, just for us this afternoon, you tell God, save me.
Mimi nilikuwa mwana mbaya, sikuridhisha wazazi, nilitia uchungu wazazi, nikatoa machozi wazazi.
I was a very evil child. I didn't satisfy my parents. I put the parents into bitterness. I made my parents shed tears.
Mama analia.
The mother is crying.
Ndugu zangu, tutubuni.
Yep. Oh, my brethren, let's repent.
Mama atoe machozi, mama ambaye ni mzazi atoe machozi.
For the mother to shed tears, the mother, that is the parent, to shed tears.
Utafanya kazi wewe ngumu, lakini hebu geuka umwambie Mungu, mimi ni wa kwanza, uniokoe, uniponye kutoka leo hivi.
You'll do lots of work, all right? Very hard indeed. But then better change and tell God, I'm the very first one. Save me, heal me from today.
Utakaa mahala ambapo ni kwa wewe uokoke, lakini haitawezekana.
You'll dwell at a place which is for you to be saved, but it won't be possible.
Na Roho wa Mungu anazungumza mchana wa leo.
And the Spirit of God is talking this afternoon.
Kama hukuridhisha mzazi, ulitia uchungu mzazi, rudi mwambie Mungu nisamehe.
If you didn't satisfy your parent, you put bitterness into the parent, just return and tell God, forgive me.
Mwambie Mungu nisamehe.
Tell God to forgive you.
Wakati watu wako kanisani, usiogope huyu.
At the time people are in the church, don't fear this one. Oh no.
Wewe ukienda magotini, mwambie Mungu nisamehe.
When you kneel down, just tell God, forgive me.
Hii dhambi ni yangu.
This sin is mine.
Haya makosa ni yangu.
The mistakes are mine.
Hata kama wanasikia waje wasikie.
And when people are hearing, let them just hear.
Wewe unakataa.
You are refusing that.
Hati watu watakusikia, unasema nilikuwa mwizi, nilikuwa mzinifu.
That people will hear you. You say you are a thief. I was so adulterous.
Sasa ulikuwa
Now you
mwizi, sasa humwizi tena.
are a thief, all right? But you're not a thief anymore.
Mungu anataka mchana huu wa leo ukitoka hapa umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha.
Now God wants this very afternoon, if you leave this place, you become a new creature and the old things are gone away.
Unajua mtu akisha kuokoka anakuwa mtulivu.
Do you know when one is saved, he becomes very calm.
Anakuwa mtulivu.
He becomes very calm.
Si mtu wa vita, anakuwa mtulivu.
You know, the man of war, he becomes calm.
Yuko tayari kusikiliza yoyote yule.
He's quite ready to listen to anyone whatsoever.
Mrefu ni mfupi, ana kitu hana kitu.
Whether you're tall or so short, whether there's something or not.
Mtu akisha kuokoka amekuwa mtulivu.
When one is saved, he becomes very calm.
Kulikuwa na ngurumo,
There's lots of noise, roaring noise.
miti inatupwa huko,
And the trees were thrown that way, yeah.
Mawe yanapasuka,
And the stones were being blasted out.
lakini akawa si Mungu.
But there was no God in that.
Lakini sauti ndogo nyepesi
But there was a very, very light voice, and that was God.
akawa ndiye Mungu. Hata leo Mungu anatafuta nyinyi watu wa Mungu muende mbele za Mungu mchana wa leo, umwambie Mungu, mimi sikuridhisha,
And even today, God is seeking you people of God to go before God this afternoon. And you tell God, I didn't satisfy.
sikuridhisha.
I didn't satisfy.
Kunaweza kukainuka mtu tu, shamba ambayo ni yako, mtu mwingine anasema hiyo shamba ni yangu.
Somebody can just spring up the farm which is yours, and somebody else says, that farm is mine.
Mambo inaanzia hapo hapo.
Now things start right from there.
Sasa ni kila siku huko njiani unashika mawakili, kumbe ni dhambi yako mwenyewe.
Now you are always on the way. You go for the advocates, and yet it's your own sin.
Wacha kushika mawakili, shika Bwana Yesu.
Don't go for advocates. Go ahead with the Lord Jesus.
Asubuhi ya leo atafanya upya, ya kale yatapita.
This morning, He'll do some newness in you. The old things will pass away.
Mungu anataka afanye upya.
God wants to do the newness.
Mungu mwenyewe anataka kubadilisha yale mafaili ya mashetani.
God Himself wants to change all the files of the devils.
Amen.
Amen.
Useme mimi niko tayari kuenda kwa lolote Mungu anataka.
And you say, I'm ready to go according to whatever God wants.
Hili lichukua asubuhi ya leo ifanane kama hujalisikia, na litafanya kazi sasa hivi, litabadilisha sasa hivi, litabariki sasa hivi.
You take this thing this morning, it should look like you have never had it until work right now. It will change right now. It will bless right now.
Amen.
Amen.
Haya, we angalia Baba anaita mtoto wake aende mawindoni, amuletee, atengeneze chakula cha kumridhisha baba.
Okay, just look. The father is calling his child to go to hunt and bring to the father and prepare the food so to satisfy the father.
Akishakula akimaliza hana lingine,
Once he eats to completion, there's nothing else.
anakwambia mwanangu, mambo yote mazuri ya dunia hii ni yako.
He tells you, my son, that all the nice things of this earth come upon you.
Na baba akisema amesema, na linakubalika mpaka mbinguni.
And once the father said, he's already said that, and it'll be accepted right up in heaven.
Na likisha kukubalika mbinguni, ni nani atakayekuzuia usipate mazuri?
And once it is accepted in heaven, then will stop you from getting the nice things.
Kata shauri asubuhi ya leo, umwambie Mungu nisamehe, sikuridhisha baba wala mama, niliwafanya wakatoa machozi, uchungu katika roho zao, tabia yangu mbaya.
You better decide this morning and tell God, forgive me. I didn't satisfy my father, I didn't satisfy my mother either. I made them shed tears. So much bitterness in their souls because of my bad habit.
Umwambie Mungu nisamehe, umwambie Mungu nisamehe.
Just tell God, forgive me. Tell God, forgive me.
Tena zungumuza katika roho wa toba.
And talk in the spirit of repentance.
Dhambi inachelewa kuondoka, maana hakuna toba hapa.
The sin delays from getting out because there's no repentance here.
Lakini palipo na toba, hapo hapo dhambi inageuka inaenda na mazuri yanaingia.
But wherever there's a repentance, then the sin will turn away and go. And the nice things will start entering.
Je, mnataka hivyo watu wa Mungu?
Is that what you want, you people of God?
Jiweke tayari, tunaenda kumuomba Mungu.
And make yourself ready. We're going to pray to God.
Amen.
Amen.
Wanakwaya waje hapa ili twende sote pamoja.
Let the choir members come up here so that we go together with them.
Mungu anatafuta, Mungu anatafuta.
Now God is seeking. God is still seeking.
Hata saa hii Mungu anatafuta mtu aliyehuzunisha, mtu aliyetia uchungu, naye ana uchungu wa kuendelea,
Even at this moment, God is seeking. Anyone who made people sorrowful, one who put in bitterness, and has continuous bitterness too.
ana uchungu wa kuendelea.
He has the continuous bitterness.
Lakini asubuhi ya leo mafaili yale mabaya inaweza ikabadilishwa.
But this morning, all the evil files can be changed.
Yesu yuko tayari kubadilisha yale mafaili ya mashetani ya uongo na fitina.
Jesus is quite ready to change off all those files, the falls and the devils and those discord of the devils.
Faili za mashetani
The satanic devils, the files, their work is to bring in discord.
kazi yake anaandika fitina. Mungu yuko tayari, Mungu yuko tayari.
God is quite ready. God is quite ready.
Amen.
Amen.
Namtafuta Yesu aingie moyoni, maana moyo wangu unatanga.
I'm looking for Jesus to get into my heart, because my heart is wandering.
Hebu tusimame ndugu zangu.
Let us stand up then, my dear brethren. Oh, akae moyoni, namtafuta Yesu, akae moyoni, Yesu Bwana karibu ingie moyo wangu nataka.
Yesu Bwana karibu ingie, moyo wangu unatanga. Akae moyoni, namtafuta Yesu, akae moyoni, Yesu Bwana karibu ingie, moyo wangu unatanga.
Tafuta Yesu.
Akae moyoni, namtafuta Yesu, akae moyoni, Yesu Bwana karibu ingie, moyo wangu unatanga.
Tafuta Yesu.
Akae moyoni, namtafuta Yesu, akae moyoni, Yesu Bwana karibu ingie, moyo wangu unatanga.
Tafuta Yesu.
Akae moyoni, namtafuta Yesu, akae moyoni, Yesu Bwana karibu ingie, moyo wangu unataka.
Oh Yesu Bwana.
Karibu ingie, moyo wangu unataka.
Oh Yesu mponyaji.
Karibu ingie, moyo wangu unataka.
Oh Yesu Bwana.
Karibu ingie, moyo wangu unataka.
Oh Yesu mponyaji.
Karibu ingie, moyo wangu unataka.
Oh Yesu Bwana.
Karibu ingie, moyo wangu unataka.
Oh Yesu Bwana.
Karibu ingie, moyo wangu unataka. Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow down our heads.
Mtu ambaye hakukubali baba maneno yake,
Anyone who didn't accept the words of her father, so whatever will be spoken to you,
lolote litakalonenwa kwako, utakuwa mtu wa kujitetea, maana ulijitetea kwa wazazi.
you'll be defending yourself all the time, because you defended yourself within the parents.
Uonekane mubaya ni mwingine, si wewe.
So evil on somebody else, but not you.
Kumbe ndio unakosa baraka wewe mwenyewe.
And that way you are missing blessings.
Mungu amemwita kila mmoja asubuhi ya leo.
God has called each one of us this morning.
Hata uko hapa, muko hapa, kila mmoja moyoni amesikia nenda kanisani.
Now you are here. You are here, all of you. Each one has felt to come to church in his heart.
Sasa umekuja usikilize vile Mungu anataka kukuagiza.
Now that you've come, God may listen exactly what God wants to command you.
Ukienda kwa hayo, sasa unaenda kwa zile baraka.
If you go by those things, then you go into the blessings.
Maana alitumwa na Baba alete chakula, atengeneze chakula cha kumridhisha mzazi.
Because he was sent by the Father to bring the food and prepare the food which could satisfy the parent.
Nawe umeitwa, umefika.
And you've been told and you have reached.
Je, utakuwa na chakula gani?
Okay, what type of food will you have?
Wewe ulikuwa mtu wa kutia uchungu, ulikuwa hutii utamu.
Or you are one who put in bitterness. You never put in any sweetness.
Hata leo unajiona bado unafaa kuliko wengine.
And even today, you see yourself much better than others.
Chakula kama hicho kinatia uchungu, ndugu zangu.
Now, that food puts in bitterness, my dear brethren.
Mungu atakukubali vipi?
How will God accept you?
Hajaona hata machozi yako kwamba ulihuzunisha wazazi, ulitoa machozi wazazi.
He has never seen your tears, in fact. And that you made your parents sorrowful. You made the parents shed tears.
Mungu anataka asubuhi ya leo umwambie Mungu niokoe, nilipotea.
Now God wants this morning, you tell God, save me. I got lost.
Umwambie Mungu nilipotea, sikuridhisha wazazi, ndio ninasumbuka mpaka sasa.
And tell God I'm lost. I didn't satisfy the parents. That's why I'm suffering up to this moment.
Umeoa ni kama hukuoa, umeolewa ni kama hukuolewa, una biashara ni kama huna biashara, una kazi ni kama huna kazi, una mattress nzuri sana na pillow,
You're married as if you're not yet married. You got married as if you never got married. You have a business as if you don't have a business. You have a job, but it looks like you don't have a job. You have a very nice mattress and a pillow too.
lakini ni kama unalala chini, bado huna amani, ulitia uchungu.
But it's as if you're still sleeping on the floor. You still don't have any peace. You must have put bitterness.
Ombeni Mungu, watu wa Mungu.
Then you pray to God, you people of God.
Baba Mungu, nakushukuru mchana wa leo, umetuleta pamoja, unatujua tabia tulizokuwa nazo tangu mwanzo. Naomba msamaha Mungu wetu, mahala tulipoanzia Baba, tulihuzunisha wazazi, tukatia uchungu. Baba samehe. Tunahitaji Mungu wa mwanzilishi. Oh, haleluya. Ndugu zangu, ndugu zangu, kila mmoja amusihi Mungu.
My brethren, my brethren, each one of us to beseech God.
Kila mmoja amusihi Mungu.
Just each one of us, let each one of us beseech God.
Kila mmoja amusihi Mungu.
Let each one of us beseech God.
Si wakati wa kuwa mlegevu, ndugu zangu.
It's not time to have laxity, my dear brethren.
Amua maishani mwako, kukiwa kina kitu kilikuwa kinakushawishi, usiende kwa nguvu zako zote mbele za Mungu.
You better decide in your life, if everything was persuading you that you don't go with all your strength before God, you refuse it completely.
Kataa kabisa. Kataa kabisa.
You refuse it completely.
Chukua la Mungu uweke moyoni mwako.
You take that word of God into your heart.
Kila mmoja atakapoenda kuomba, mwambie Mungu nisamehe.
So each one of us, when he goes to pray, tell God, forgive me.
Mungu, nilipotea kiasi kikubwa, nilihuzunisha nikatia uchungu.
I got lost in a very big sense. I made them sorrowful and put in bitterness.
Si mtu wa kupokea, ni mtu wa kushindana, ni mtu wa kutoa makosa.
I'm not anyone that can receive. I'm a one who is always competing. I always criticize.
Mwambie Mungu nisamehe.
Tell God to forgive you.
Hebu tuombe ndugu zangu, hebu tuombe ndugu zangu.
Let's pray then, my dear brethren. Let us pray, my dear brethren.
Oh Baba, nakushukuru Yesu mwana wa Mungu uliye juu, ambaye wewe ni kimbilio. Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Baba ninakuomba. Yesu ninakuita, Yesu ninakuita, Yesu ninakuita, Yesu ninakuita Baba. Jalia Bwana Yesu, mfalme wa ajabu. Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu, tulitia uchungu Baba, ninakuomba Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Baba ninakusihi uliye juu. Oh haleluya. Baba ninakuomba Yesu, ninakuita Yesu, ninakuita Yesu, ninakuita Baba, wewe uliye juu, wewe mtakatifu wa mbinguni. Tulitia uchungu Baba, tulitia uchungu Baba, tulitia uchungu Baba, badala ya utamu. Baba ninakusihi. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Baba ninakuomba Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Oh Yesu ninakuita Baba, ninakuomba Yesu mwana wa Mungu uliye juu, mtakatifu wa mbinguni. Angalia watu wa Mungu Baba, ninakuita mfalme wa ajabu, ninakuita Bwana Yesu, ninakuita mfalme wa ajabu, Yesu mwana wa Mungu uliye juu, Mwokozi, jina lako litukuzwe. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Oh, haleluya. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Mfalme wa ajabu. Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu. Tulitia uchungu Baba. Tulitia uchungu Baba. Oh, tulitia uchungu Baba. Tulitia uchungu Baba. Tulitia uchungu Baba. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Tulitia uchungu Baba. Oh, haleluya. Asante Bwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Oh, haleluya. Asante. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, haleluya. Ndugu zangu,
My dear brethren,
ndugu zangu,
my dear brethren,
Mungu anataka kubadilisha mafaili ya mashetani.
now God wants to change all the devilish files.
Hapo uliposimama naenda kuomba Mungu wa mwanzilishi abadilishe mafaili ya mashetani, Yesu aingie ndani yako ili ukaweze kufanya la Mungu.
Where are you standing up? I'm going to pray for God of the founder to change all the satanic files for Jesus to enter into you, so that I may be able to do that of God this morning.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tulitia uchungu, tukahuzunisha mama na baba akashikitika.
This morning. This morning. We put in bitterness and made them sorrowful. The father and the mother became very sad.
Leo nao wanashikitika, leo nao wana huzuni.
Today you are very sad too. Today you are so many sorrows.
Kata shauri asubuhi ya leo, umwache shetani na kazi zake.
You better decide this morning and do away the devil with his works.
Ifunga macho nami naenda kuomba.
You close your eyes and I'm going to pray for the Lord to heal us, the Lord to remove from us that very unclean spirit.
Bwana atuponye, Bwana atuondolee hiyo roho chafu. Baba Mungu, nakushukuru asubuhi ya leo. Ninakuinua Mungu wa mwanzilishi, ni wewe umetuleta pamoja. Tulihuzunisha na mashikitiko mengi, tukatoa machozi wazazi wetu, hatukujua tutasumbuka baadaye. Mungu Baba, ninakusihi, nyosha mkono Bwana Yesu, nyosha mkono Bwana Yesu, gusa kila roho, gusa kila moyo, ili mwana wa Mungu, watu wako Baba wasiwe na maisha ya utumwa. Baba, ni asante watenda. Ewe pepo demoni, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo toka, toka kwa jina la Yesu. Kila kazi ya pepo ikavunjike, kuanzia magonjwa, kuanzia masikini, huzuni zisizoisha, toka, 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 toka. Upepo, ushetani, toka hivi sasa. Watu wa Mungu wapate kuwa huru, hawana nafasi ya kutenda haki. Oh Baba, asante. Oh Baba, asante watenda. Oh Baba, asante wafungua. Oh Baba, asante wafungiwa. Unaweka huru. Oh, jina lako Baba likaweze kutukuzwa, likaweze kuinuliwa. Hivyo tumefunga macho.
Now that we still close our eyes,
Amini Yesu mwana wa Mungu yuko pamoja na wewe kukupa amani, kukuregeshea maisha yenye furaha.
just believe that Jesus, the Son of God, is very close to you and very together with you to give you peace, to return a very joyful life to you.
Mashetani walikuwa na mafaili zao za kukushitaki wewe, lakini kama umekubali asubuhi ya leo, Yesu amekufanya kuwa mwana sasa, na utatawala mabaya na utaishi katika Mazuri.
The devils had their files there to accuse you. But if you have agreed this morning, Jesus made you a son now, and you overrule all the evil things, And you live in very nice things.
Hivyo tumefunga macho, tunaenda kufunga ibada yetu.
Now that we close our eyes, we're going to close our worship service.
Tunaenda kufunga ibada.
We're going to close our worship service.
Kama mgeni ulikuwa bado na mafaili ya mashetani, wahubiri wako hapa, unaweza ukajitokeza ukasaidiwa, uishi maisha ya kuwa huru kama mwana.
If you're still new here, you still have the files of the devils with you. The preachers are here. You can just appear and you will be helped. That you may live a very free life like a child.
Yesu alisema mkinipenda mutawekwa huru, tena huru kweli kweli.
Jesus said, if you love me, you'll be set very free and very, very free.
Ametaka Mungu akuweke huru asubuhi ya leo, usije ukarudi katika huzuni na masikitiko.
Now God has wanted to make you free this morning. Don't go back to sorrows and sadnesses.
Mtu unatoa machozi kila wakati.
And you're shedding tears all the time.
Mungu yuko tayari.
God is quite ready.
Hivyo tumefunga macho, tunaenda kufunga ibada yetu, na lifuatalo ni kumtolea Mungu.
Now that we close our eyes, we're going to close our worship service. And what will come after that is to offer it to God.
Mtumikieni Mungu kwa sadaka ipasayo.
You serve God with some good alms and offerings.
Gari la wanakwaya hivyo hivyo.
The same thing with the motor vehicles for the choir members.
Tumetoka katika ulimwengu wa giza, tumeingia katika ulimwengu wa nuru.
We come away from the world of darkness. We have entered into the world of light.
Kwa hivyo tunaenda kufunga ibada.
Therefore, we're going to close the worship service.
Muwe tayari, muwe wenye furaha.
Be just ready. Be joyful.
Wanakwaya wanajitayarisha kwa ajili ya mkutano ulio mbele yao.
Choir members, they're preparing themselves for the sake of the crusade that is ahead of them.
Tutaendelea kuwaombea.
We shall continue praying for them, for God to prosper everything which concerns them, and their dressings and everything.
Mungu afanikishe kila jambo linalowahusu wao, mavazi yao na kila kitu. Hivyo tumefunga macho, hivyo tumefunga macho.
Now that we closed our eyes, that we have closed our eyes, we beseech Pastor Maingo to close the service for us with prayer.
Tunamsihi Pastor Maingo atufungie ibada. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa jinsi Baba unatupenda. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru, tunakutukuza jinsi ulivyotumia mtumishi wako Baba. Tungeliyapata wapi kama sikumsimamisha mtumishi wako kutuongoza? Ametufundisha, ametuletea aliyotoka kwako. Maana umetuona siku nyingi tuko katika nyumba yako, lakini tumejaa akili zetu, tumejaa mashaka mengi, tumejaa shida nyingi. Mungu wa mwanzilishi, kwa kuwa unatupenda, umeona tunasumbuka, laana inatuandama, maana hatukuwa watoto wazuri kwa wazazi wetu. Baba, tutawezaje kuwa wazuri kwako? Tutawezaje kutenda mema kwako? Mungu wa mwanzilishi, tunashukuru Baba, tunakutukuza kwa jinsi ulivyompa mtumishi wako, naye amenena kwetu kikamilifu. Baba, ninashukuru Baba, asante kila mmoja aliyedai mbele zako Baba. Nina hakika na hakika umemponya, umemsamehe, maana unasikia mtumishi wako ombi ambalo ameliomba mtumishi wako. Nina hakika kila mmoja amepona, amefunguka, na umebadilisha maisha yake kama mtumishi wako alivyonena. Zile faili za mashitaka zote umezitupilia mbali, bali faili za mema, faili za mazuri Baba umetushushia, Baba umetupa, umebadilisha maisha yetu toka sasa Baba. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, maana umetugeuza, tumekuwa wana sasa. Tutakutumikia Baba, tutakufuata na tutanyenyekea mbele zako tukimsikiliza mtumishi wako. Asante kutimiza nyumba ya mwanzilishi wako Baba, kaifunike, kaifiche, kaibariki, kafungue watoto hao, zidi kuwapa mema yao na kila mahitaji yao Baba. Nashukuru Baba, nikiamini unasikia nyumba ya mtumishi wako Baba, kaipe uzima kamili, afya tele na ufunuo zaidi kwa mtumishi wako. We ufunuo zaidi tena tukaweze kupata kula na kunwa tena kutoka kwake. Mungu wa mwanzilishi, nashukuru kwa kanisa lako Baba, maana waenda kulifumua kwa amani, vile ulivyowaleta kwa amani utawaregesha tena manyumbani mwao kwa amani Baba, na nikiamini ya kwamba kila mmoja utampa kuliishia na kulitunza alilolisikia kutoka kwa mtumishi wako. Asante kutimiza, asante kutenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Kama kuna mtu anataka kuokoka, usitoke hivyo hivyo.
If there's anyone wants to be saved, don't just go out.
Roho wa Mungu amezungumza na wewe kusudi ukae salama.
The Spirit of God has already talked to you, so they may dwell very safely.
Si ya mtu maneno hayo amenenwa, ni ya Mungu.
Those words don't belong to any human being, but they are of God.
Kwa hivyo usije ukatoka kitupu.
Therefore, don't live here empty-handed.
Mungu anataka abadilishe mara ya mafaili.
God wants to change all the files.
Upewe faili moja tu ya heri, uwe na heri katika njia zako zote.
Let me give you on one file. Then you have all the blessedness in all your ways.
Bwana wabariki sana ndugu zangu.
Amen. Amen. Sante Vanesh.